Coming to this YouTube channel. Here we go by the name. Hey, hii ni noma, si noma.
Nimekataa. Ah, ni MABOYZPODCAST. Sawa.
Hey.
Leo madhe ametupoteza sure. Madhe big up.
MABOYZ.
Madhe big up.
Ati noma.
Za leo hajatu let down.
Za leo nao ni noma manze. Za leo nao zimekuwa moto.
Leo tunaongelea money for the money. Me money me na look away. Me naimba ngwani.
Mimi naona tuko outro na tunafaa tukue intro.
Intro. Sisi ndo tunawapeleka kwenye ma introduction za hivi punde, za hivi punde.
Nashangaa. Nashangaa kuwa ni uko wapi.
Pesa mula. Ganji.
Tunafaa tukue kwa intro mzee.
Ganji maziwa.
Wase wase. Karibu kwa MABOYZPODCAST. Karibu kwa MABOYZ Podcast.
Podcast.
Leo tumejua broke life. Si tu kukuwa na zero kwa M-Pesa, ati kusoma zero ama kwa mfuko ama nini. Ni kukuwa na nothing
Kwa Mongo Lives.
kwa mongo life, kwa moyo.
Mongo Lives.
Kwa moyo.
Mongo Lives.
Kwa moyo mzee.
Si Mongo Lives.
Hapana.
Aye. Lakini bado kwa Mongo Lives.
Umeamua. Kwa mongo life.
Kwa Mongo Lives.
Kwa hivyo mmesikia guys. Hivyo ndio kuko.
Oh.
Hivyo ndio kuko.
Kuko.
Awo.
Awo.
Ati siwezi kuchukia lakini nakudharau.
Na kudharau.
Wow. Ndio wao.
How.
Bana.
Ati sikudis kujibamba.
Depression ya pesa inaanzanga pole pole.
Kama ulikuwa nayo juzi.
Inaanzanga tu pole pole hadi unasikia usiku ni louder kuliko generator. Hiyo ni wewe sasa. Unasikia tu usiku ni drrrr, ni kadi generator. Ina generate.
Na generate na si generator.
Ina generate. Okay. Huko.
Unawapeleka nayo.
Wapeleke nayo, wapeleke nayo.
Unawapeleke nayo.
Wapeleke nayo manzi.
Alafu taka unamboka usikae kwa room hivyo, soma di novel. Unaweza kaa kwa room, depression ikugonge kwa hiyo kitanda.
Jo.
Hauna kitu ya kufanya, we jitume. Jitume kwa kitabu. Na ujitume, lakini chunga usitumwe. Hiyo ni ya wajanja. Koja rada. Shoste, shoste. Wagwan. Wagwan, wagwan.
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 Leo naona umeboeka rada.
Si kuboeka, ni venye nashangaa unanipeleka aje na mtu. Hujuangi venye depression huanza wasee hapa hivi nje mzee kwani.
Nimekuambia usikae kwa room peke yako. Ingia hadi kwa simu, vibe na watu. Ndio watu siku hizi kuna WhatsApp group, vibe na watu. Toka nje, piga ndirao. Enda gotea pedi.
Tulisema toka enda upigwe na vumbi.
Enda ugotee pedi.
Toka enda upigwe na vumbi.
Ataka ununue enda ugotee pedi, rudi kejani.
Bana.
Kula.
Enda tafuta madhi. Unaona venye leo TJ ametafuta madhi tu, kazi ni kazi ni ku laugh laugh.
Love, love.
Kazi ni ku laugh laugh.
Ma stimulants, zinaitwa ma stimulants.
Jo.
Tuliwaambia msituharibie jina. Zinaitwa ma hivyo sasa.
Ma stimulants. Ma stimulants.
Wengine nisikuje podcast uanze kuniambia ati Lucas leo.
Nimesikia hadi mimi nimejua. Nimesikia jina ya Janjes leo. Ma stimulants.
Stimulants. Kutumia stimulants si vibaya.
Si vibaya.
Kwanza ukiwa na depression, ai, it's a motivation ya ku keep going in life.
Haiwezi kuwa vibaya. Lakini wewe sasa umeanza kuchocha watu.
Sijaanza kuchocha, mimi nimeanza kupeana advice in life.
Ati keep going. Sasa msee ukuru huo.
Inakumotivating uendelee na maisha. Unajua ukiwa magunga unakipingi vitu vi simple.
Simotivatike na magunga.
Wewe si unaonanga ukiwa magunga unaendanga meditation. Si ndio?
Ukienda meditation kwani unafikirianga vitu mbaya?
Hapo sasa ndo unaweza sikia choo ya neighbor ikigonga kaa club sasa.
Wewe asikia kichwa za neighbor.
Hapo sasa ndo unaweza sasa ukianza kutumia tumia vitu hivyo. Hapo sasa ndo unaanza kusikia choo ya neighbor tu ni dudu kaa neighbor kaa choo nini. What am I saying?
What is he say?
What am I saying? Lakini hapo ndo unasikianga choo ya neighbor ikigonga kaa nini?
What is he say? Ushaisikia?
Ikigonga kaa club. Depression hivyo ndo inaanzanga sasa.
Sasa hatuongelei depression.
Depression, kwani tunaongelelea nini?
Sisi tunaongelea gunga.
Eti gunga. Topic ni depression.
Sina hiyo depression, si ndio?
Ndo nimekwambia sasa iwezi tuliza.
Si ya kutuliza hiyo depression.
Instead ya kutuliza.
Inaweza. Inaweza.
Iwezi tuliza.
So nyinyi wale wa wazungu, nyinyi wale yenye mnatumianga therapy. Therapy.
Buda. Kwanza wewe unajua pressure ya mtaa?
Tena story ya pressure ya mtaa, tuko story ya najua pressure ya mtaa.
Mimi nataka uniambie wewe unajua pressure ya mtaa? Hebu niambie pressure ya mtaa moja.
Pressure ya mtaa moja, kosa mboka. Sawa. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Hiyo ni pressure ya mtaa.
Si ndio?
Ya pili.
Wewe unaona ni vijana wangapi hawana mboka?
Ya pili.
Ya pili, tuseme kwa familia ni wewe unategemewa. Sio ni pressure ingine?
Ya mtaa.
Kila mtu anakutegemea, si ndio? Lakini kwa familia yako. Sasa si ndio ni pressure ya mtaa, hiyo ni pressure ya mayolo.
Hiyo ni pressure ya mtaa bado.
Alafu
Hebu nipatie pressure ingine.
nikupe pressure ingine. Kuna pia pressure. Yenyewe hii uko nayo hii. Kuna pia pressure.
Buda, pressure ni ile mabeshte wako wako nje. Wewe uko ndit.
Sawa. Wewe si umeniuliza pressure ingine ya mtaa.
Unaona hiyo ndio pressure ya mtaa, ya mtaa, ya mtaa.
Na bado sasa kuna pia pressure. Ama si bado pressure ina hapo.
Unasikia sikia pressure ya mtaa.
Wewe unasikia pressure, si ndio? Na bado kuna usikii pressure.
Mimi sisikii pressure. Unataka kusema nasikia unataka kusema niko na pressure brother. Mimi sina pressure.
Uko na una pressure na kuna pia pressure.
Kuna pressure ya mtaa msee. Ile yenye unavaa nguo yako moja ka ID. Hiyo sasa ndo hiyo sasa.
Hiyo sasa ni nataka kusema ni pia pressure. Hiyo ni
Pressure ya mtaa. Hiyo ni pressure ya mtaa.
we madhe kitu umepea huyu si yenye umenipea.
Alafu mindset inaanza kuparara. Unajua mindset inaanza kuparara aje? Wewe niambie, unajua nini mindset inaanza kuparara aje?
Ukiwa na pressure, mindset zinaanza kuparara, so unaanza kufikiria suicide, venye watu hawakupendi, stuff kaa hizo sasa.
Sasa vitu kaa hizo. Sasa unaona sasa umeanza kuget into it. Na nini tena?
Kwani sikuanga into it?
Ai, wewe ulikuwa sijui ulikuwa mayolo.
I was into it. Si ndo mimi nilikuwanga na
Mimi nilikuwa kwa podcast MABOYZ huko mayolo, sijui unaniambia nini nini.
mi sasa mi si ndo nilikuwanga na advice venye unaweza tuliza depression.
Nikae. Lakini nikakwambia hiyo si kutuliza.
Hiyo ni
Hiyo sasa ndo kuanza kusikia choo ya neighbor. Hiyo sasa ndo kuanza kusikia choo ya neighbor ikipiga piga kelele kaa bukla.
zii, by the way unajuanga hii inakuanga herb, hii haikuangi drug.
Ni herb, ni magreen, ni majani za green nzuri.
It's a herb. Hadi wachinku
Ni majani zingine za green nzuri sana.
walikuwanga wanaitumia, wachinku walikuwanga wanaitumia kaa dawa kutibu watu kitambo. Watu walikuwanga wanasumbuliwa na hizo vitu sasa depression.
Sijakataa.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia meditation.
Sawa mrasta.
Meditation si kukula gunga pekee. Meditation unaweza enda kwa mlima, lakini naweza kwambia uende kwa mlima ujitupe.
Sasa venye unaweza enda kwa mlima msee ujitupe msee. Kwanza niliona kingine kilikuanga kwa goro juu. Ni venye siwezi achia watu hiyo waone. Ati niruke, alafu wase wakajaribu wakamwambia aje.
Suruke.
Siuruke. Mzee jamaa aruka hivi sasa unajua sasa utadu nini juu huwezi msaidia.
Leo hujalipa token.
Leo manzee token
Leo hujalipa token na tulieka pesa ya studio vizuri au kulipa token.
ebu tulipe token manzee. Acha tulipe token manzee.
Blackout. Niharibie siku bana landlord.
Sijali kuna msee alileta ufala akaamua achezewe.
Maji imekatwa, stima imekatwa, podcast nayo iendelee.
Kwani rada ni gani? Usiniharibie siku bwana landlord, umenifika kwenye koo. Meja siku zote. Alafu pia hapo hadi we mtaa pia we ni meja, hata kaa sionekani, ni madimdim tu. Kuna watu wanaenda kupigwa shock. Dhitima. Ati show ni moto ama si moto? Si muendelee kupigwa shock na mimi. Take a break.
Hata kata. Si alishaji. Huyo alishaji achilia.
Wow. Wewe chukulia hii kitu ni kali pwani. Ati alishajiachilia.
Huyo mzee alishajiachilia na kama alijiachilia alijiachilia.
But
Juu yenye sasa juu hata hakuna mzee alimsaidia. Buda wewe mzee anaweza ruka huko juu hivi umshikilie.
speaking the facts ni vijana waache kuwa na suicidal thoughts. Na wewe wache kucheka hiyo kitu.
Bana hapo sasa ushabana.
Hiyo kitu si fiti.
Si fani lakini vijana, lakini ukiamua juu ile siku yenye umeamua kuruka, wewe ndio unaruka unapoteza maisha yako.
Hiyo ni kitu ina mess mayouth wengi.
Alafu mnapata wasee kama mimi ni kucheka tu juu yenye sasa tutadu. Hatuwezi kusaidia. Hatuwezi kusaidia.
Oh, wewe sema unacheka juu utaenda upatane na mwenye alikuwa kwake ugonge.
Sasa venye tulikuwa tunasema mindset inaanza kuparara aje.
Mindset nilikwambia venye inaanza kuparara.
Lakini hatujamaliza. Mimi pia nataka kupatia point.
Suicidal thoughts, hiyo ni one. Two, unaanza kuona vitu hazi work out for you. Unaona? Three, unaona tu life ni useless. I believe, yaani huna hope yoyote.
Yenyewe hiyo ni ukweli kabisa mkuu.
Sawa? Huna hope yoyote, vitu kaa hizo.
Hata mi acha nimalize hizo zingine.
Malizia hizo zingine.
Kitu ngine unaanza kuuliza sasa nani alinileta kwa hii dunia.
Bana. Vitu kaa hizo.
Unaona vitu kaa hizo, alafu unaanza kusema kuomoka ni DNA ama ni Illuminati. Kuomoka ni DNA ama ni Illuminati. Hadi sasa unaanza kuona bana, alafu tena unaanza kuona
Sasa hiyo part tunafaa tunaongelea. Ngoja, hiyo part tunafaa tunaongelea before uende mbali.
aya, sasa tuongelelee basi TJ.
Hiyo part ya kuomoka.
Sitaki nikupoteze.
Hiyo part ya kuomoka, lakini hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo inaumiza mayouth. Ndio unapata youth anaingia crime. Unaona? Unakuwa na pressure. Ndio nimekuambia kuna pressure na peer pressure. Sawa?
Ah, hebu ongelele hizo hizo.
Hizo vitu mbili sasa zikishikana, you're going worse.
You are going worse.
You are going worse.
Where are you going?
Huh?
Tell me where you're going.
As in, things changes.
Take me to hell. How?
Huh? Another world inside you turns and opens. Sawa? Hiyo ni ya wajanja wataelewa.
Unajua hiyo kwanza hata Bible inafunguka page ya Job. Depression yako ina unaona depression yako kwa verse.
Bas.
Unaona tu depression yako kwa kama mi imagine naitwa Job hapo mahali.
Bas.
Lakini niko na kazi gani?
Naitwa job. Na ni jobless.
Sasa si ndo
Na daily ukifika kwa nyumba unasoma verse ya Job.
nakuambia. Lakini unajua kitu ya maana, nimejituma mahali. We are trying to build something big. Kwa podcast yenye iko na umaana. Si podcast tu, ni podcast iko na ya kusema ukweli ya ground venye iko. Yaani ukweli ya ground tunajua venye tuna deal nayo. Hivyo sasa ndo tunasema.
I get it, I get it. Sasa juu ulikuwa umenyamazisha, tulikuwa nimefika wapi? Ndio ujampie, jampie. Unajua siku hizi unapenda kujampia tu.
Alafu pia wewe unasahau chenye ulikuwa.
Juu umejampia tu.
Alafu pia wewe unasahau sahau tu vitu ulikuwa unaongea.
Wewe umejampia tu.
Ai. Si ndio?
Pia pressure bado si fine. Hapo ndo tulikuwa.
Si fine.
Si fine at all. So unapata mtu anagongwa na peer pressure na pressure. Hiyo pressure ya maisha na anagongwa na peer pressure. Unapata kuna mori wake fulani aliacha kidato. But yeye amesoma, amesoma, ashamada, ako na degree, ako hadi na cert, sawa? But zimefanya nini? Zimedoze kijani. Wewe unacheka ni kai kitu.
Kazi ni mjengo.
Unacheka ni kai na mwenye aliachia chuo class, tuseme class 8.
Acha nitake it easy. Si kucheka, ni venye mazee.
Na hii kitu ikiwa funny.
Nipeleke. Nipeleke into it. Si funny. Mimi naelewa venye unasema. Mazee, kwanza hao wasee ndo tu huenda mjengo.
Wagani hao?
Si wenye walisoma, wenye wako na degree.
Oh, kumbe uko class.
Hiyo ndo kazi niko class.
Oh.
Niko class DJ mbaya.
Mimi nadhania unacheka.
Unajua unanipeleka into it hadi nasikia yenyewe ni ukweli mzee anabanja. Sasa pia hawa wasee, mi najua hawa wasee wanafaa wajue venye mi sahii tu nimetoka kwa mokoro, ndo zinaingia kuingia, hazitoki, zinaingia tu kuingia.
Unaifeel.
Najua hiyo hujaget, zinaingia tu kuingia. Nasema hizo points zinaingia kuingia.
Oh.
Hizo points zinaingia kuingia, haziingii zikitoka, zinaingia tu zikichill.
We.
Nipeleke into it. Usisahau umefika hiyo place umefika.
Hiyo place tumefika. So unapata
Wenye wako na madegree.
mtu ako na degree, ako na cert na hana mboka. Mboka anaendanga ni hizi za tuseme kazi kwa mkono, kazi kwa vijana ama mjengo.
Kazi kwa, na hata siku hizi hizo kazi kwa vijana hakuna.
Hakuna, sawa, si unaona, so anabahatisha tuseme mjengo ikiwa, unaona kitu kaa hiyo.
Juu siku hizi ni kazi kwa vijana gani iko.
Alafu unapata ule mori wake mwenye aliachia labda tuseme 7 ama 8. Buda ni don mahali.
Ndio hiyo bana.
But the truth behind mboka yake akikupigia unashikwa na ile yenye kale katamaa. Hadi ndio maana unaambiwangwa usicompare yourself with someone else. But ukishapigwa nako ka pressure na uko na peer pressure, hiyo yote unasahau wingi, unaanzanga kupiga picha yako na mtu mwingine. Inabaki kitu yote ina come through, mimi naenda nalo. Rada. Unaona sasa? Inabaki huyu mwingine tuseme huyu mwenye aliachia kidato, tuseme labda aliingia mambo yake, mawash wash hivi, mambo yake pale.
Mzee una mambo.
Labda aliingia mambo yake pale mawash wash, ama aliingia marampages. Ai buda. Wewe unakuja unachezewa week 1 unaona ai pesa iko fiti. Buda utashikwa na hiyo pressure tena utaki kuifanya.
Unaweza utataka kuifanya.
Si ulikuwa usha lose hope.
Pia maboys pia lakini wasiingie kwa pressure za ujinga.
Unaona? Hiyo ndio kitu bas, hiyo ndio kitu nilikuwa nakupeleka nayo.
Maboys wasiingie kwa si hivyo, maboys wasiingie kwa rampage.
Na venye umeconcentrate vizuri, umeona akili ni nywele lakini zetu tumelock vizuri.
Na tena acha kwanza nimalizie hii kitu nikisema hivi juu hata time zimeenda.
Tumelock vizuri. Zimekunywa maji.
Juu mnati unatupeleka pole pole ni kale uliingia jaba ndio ukaingia session.
It's called a meditation process and a meditation talk and a meditation hour.
Kabisa. Sasa nikimalizia mimi nawaambia hivi, hadi leo hii siwaekei effect.
Hello.
Tunawawekea hivyo hivyo. Hivyo hivyo. So nikimalizia kitu naweza ambia tutachange aje hizi vitu zote.
Jaja bless you.
Tunazichange hivi. Wasee wanafaa wajitume mboka hata kama ni kuuza socks tao.
Mboka. Cheki cheki alafu tulia. Before jitume mboka. Eh? Remember one thing. Only God, only Jah can answer your prayers.
Uombe ukijituma. Lakini usiombe ukiwa kejani, kitakuramba. Kitakurambaramba uso.
Ukiamka piga swala, achana na huyu. Piga swala, ukitembea, enda ukisema maneno zako tatu ukiongea na Sagodi. Ukifika kwa hiyo mlango ya mboka, sema amen ama amin. Inshallah. Jah bless. Chaneni na unaona hadi amekwama, anashangaa kwani leo madhe amepea huyu nini?
Si kukwama. Si kukwama. Ni venye nashangaa rada.
It's called meditation. Furaha.
Tulia, kimeshika, kwani kimeshika mwisho mwisho.
Furaha. Nakwambia mastimulants za leo.
Kwani kimeshika mwisho mwisho, tulia mzee.
Wow. Mastimulants za leo.
Naambia wazee wasikae kejani wakifikiria hii ndio mwisho wao. Unasikia hizi mwisho wako. Hii ni kitu serious.
Hii si mwisho wako, unasikia?
Check
Kuban ban vitu hadi kila mahali unafikiria ni kuban ban.
next video to mwisho wangu.
Hii si mwisho wa hii si mwisho wako.
Check alafu
Weka kijana, jitume, najua kujituma ndio kuishi. Jua options hazitaletwa na mtu na hakuna kitu inakujanga kwa ndege. Hakuna kitu inakujanga na kuota. Vitu zinafanywa huku nje, hiyo ndo nini ya saa hii. Hiyo ndo slogan ya saa hii. Toka nje hustle. Kumpaf.
next video tunawapostia huyu mtu akiwa hosi akiongezwa maji. Ameongea sana hadi maji imeisha.
Kumpaf.